Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Veronica Deborah, nampenda Yesu, nawapenda nyinyi nyote ndugu zangu katika Kristo. Neno letu ya leo au somo letu la leo tutazungumzia au tutaongelea mwili wetu ni hekalu la Mungu. Ukitaka kujua mwili wetu ni hekalu la Mungu aje, kaa nami utajua mwili wetu ni hekalu la Mungu kivipi. Katika Biblia maandiko imetukataza vitu ambavyo hatupaswi kutia katika mwili wetu kwa sababu mwili wetu ni hekalu la Mungu. So tutaenda katika maandiko tuone ni vitu gani ambavyo tumekatazwa katika Biblia tusitie katika mwili wetu, kwa maana mwili wetu ni hekalu la Mungu. Tutaanza na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema, mwanamke asivae mavazi ya mpasalo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mpasalo mwanamke. Kwa maana kila afanyacho mambo hayo ni machukizo kwa Baba, kwa Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inatuambia hivi, na mwanamke asivae mavazi impasalo mwanaume. Yaani inamaanisha kama vile kuvala suruali, kuvala vitu kama hivyo. Kwa hiyo, kwa maana mavazi impasalo mwanaume ni suruali au wengine wanaita pantalo. Yaani wanawake wamebebwa sana na shetani, wanaingiliwa na hiyo pepo ya kuvala suruali. Unakuta wewe ni mwanamke ambaye unajiheshimu vizuri sana, eh? Unavala suruali. Suruali ni mavazi za wamalaya, sio mavazi wewe kuvaa. Na Mkristo kama Mkristo au mwanamke mwenye kujiheshimu hapaswi kuvala suruali. Vala jipe yako, vala kanzu na mbona utaonekana vizuri, sio eti mpaka uvae tu suruali eti hapo ndio watu watakupenda, eti hapo ndio unaonekana eti wewe ni mzuri. Hapana, usitaki kupendezesha wanadamu, unapaswa umpendeze Mungu. Kwa maana unajua unavala zile suruali kwa sababu watu waone uko mzuri nini. Hapana, unapaswa uvale vitu ambavyo Mungu naye atapendezwa navyo. Na hapa nasema hao mwanaume asivae mavazi impaso mwanamke. Wanaume wengi wameshaanza kuvala majipu. Unaona mwanaume anavala sketi, ndio wale ambao wanawaita wa gay. Unaona anavala sketi, jipu, yeye anatembea, ana act kama vile mwanamke. Wanawake wa leo wanaanza kuvala, unakuta anakata suruali kwa sababu gani? Avale tu na nika suruali kamfupi. Unakuta mtu anatuvalia tu, yani atuelewe elewe, mpaka unaona mwanaume unasema Yesu, unaona unasema anatuvalia nini? Mwanaume haupashi kuvala nguo ya mwanamke, kwa maana hata wanaume wengi wameshavala majipi, yani wameharibika. Tuli katika maandiko tena hapa Biblia inatuambia kitabu cha Petro wa kwanza 3:3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inatuambia hivi, kujipamba kwetu, unaona, kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Tusiwe na suka nywele wanawake wenzangu. Katika ulimwengu wa roho, kwa kusuka nywele inaonekana ni vidudu. Inaonekana ni vidudu. Yaani Mungu hakuna kama vile tunatia nyoka kichwani kwetu, tunasuka nywele sisi wanawake. Kusuka nywele haijampendeza Mungu na haimpendezi Mungu. Ndio maana unaona wengine katika maombi wakilala suka wanasikia nywele zinakokoteka, kwa sababu Mungu hapendi. Mungu hapendi mwili wako utetee vitu ambavyo havimpendezi, na usitaki kupendeza wanadamu, kwa sababu wanawake wanaona wakisuka nywele hapo hivyo ndo sijui wameonekana warembo nini. No, unavala kitambaa. Kwanza mimi naona watu ambao wanavaa kitambaa ndio warembo kushinda hata watu ambao wanasuka nywele, wanatia mameshi sijui nini nini. Hapana, hayo yote hayampendezi Mungu. Usipendi kumpendeza mwanadamu, umpendeze Mungu. Wanawake wenzangu, kama nawashauri, kwa sababu mimi ni mwanamke kama nyie, muache kusuka nywele. Unaona, sisi sote hivi vyote, kwanza nikwambie, vyote tulivipitia, lakini yote tuliona ni ubatili mtupu. Yaani maana ya ubatili mtupu inamaanisha hayo yote tuliona ni bure, tukaamua kuviacha na kuvitupa. Ndio pale kwenye Biblia inasema hivi, tazama umekuwa kiumbe kipya, umeacha ya kale, sasa unaanza mapya. Unaona? Yaani tukaona hivi vyote havina maana, tukienda kuvichoma na moto, tukaanza sasa Upya, yani tumevala mwili wa Kristo. Kwa hiyo vya kusuka nini vyote tukaacha, vitu vyote vya ujana sisi tulivipitia, lakini tukaona yote ni ubatili, kwa maana mwisho wa dunia tunaweza kuja kujuta. Twende katika kwenye kitabu tuone ni vitu vingapi ambavyo Mungu anakataa au ni vitu gani. Tunaenda katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:9 inasema, hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Inatuambia si kwa kusuka nywele, kama nilivyosema. Ona Biblia imeshasema katika vitabu vyote viwili, si kwa kusuka nywele. Sasa wewe unaona Biblia ishatukataza, kwa nini unajikazana kazana na kusuka nywele? Inasema si kwa kusuka nywele. Kwa hiyo tuache kusuka nywele. Wanawake wavae mavazi ya kujistiri. Unaona, unakuta mtu anavala jipe inaishia chini na ni juu ya magoti. Unaona, unasema eti wewe nani mwanamke? Unapaswa uvae mavazi ya kujistiri, sio tu kuvaa sketi fupi, kanzu fupi, unavala suruali au hujajistiri kwa sababu mwanamke. Yaani mwanamke ni kuvala mavazi ambayo ni ndefu, ambayo haijaacha eti magoti wazi, mapaja wazi, no, ambayo inafunika kila kitu, si kwa kusuka nywele au kwa dhahabu na lulu. Dhahabu ni kama nini? Mareni nini, unaona kama hiyo vitu hivyo, unatia mereni, unavala vikomo, eti unatia hereni kupua, unatia mereni sikioni, eti wewe unajiita eti mimi ni Mkristo. No, mwisho wa dunia tuweza kuya kujutia. Kwa hiyo tufanye bidii yote nzuri, tufanye vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Tusiwe natia mereni, tusiwe na vala vikomo, tusiwe na vala masheni, kwa maana masheni ndio ambao watu wanapenda kuzivala. Unakuta mtu akona masheni kama 5 shingoni, mtu vikomo vimeanzia huku hadi huku, mereni. No, hiyo sio Kristo, kwa maana Biblia imetukataza tujaribu kuepukana na vitu ambavyo Mungu ametuambia tusivifanye, tusivifanye kweli, kwa maana adhabu ya Mungu ni mbaya. Na hizi tumeshafika siku za mwisho, sio siku tena ya kucheza na Mungu. Angalia Biblia ni vitu gani ambavyo Mungu amekatala usifanye, uviache. Tumesema jambo ya kwanza, usivali suruali. Jambo la pili, usivali sheni, mereni au vitu vyote vile ambavyo vinahusiana vya chuma chuma unavala. Unaona? Tatu, nguo fupi. Usivae nguo fupi, vaa mavazi ya kujistiri. Tumesema kwa wanaume, mwanaume haupaswi kusuka, amini kuvala mavazi ya mwanamke. Ya, na Biblia inakataa mwanaume kunyoa nywele alafu anaacha hapa nywele ndefu huku ananyoa, sijui ndio wanaitaga kama wanaitaga style gani, kiduku. No, Biblia inakataa hivyo vyote. Kuvala nguo unaiacha chini ya makalio, hiyo yote ni mambo ya ujinani. Biblia inatuambia hivi, mtumikie Mungu wako wakati zako za ujana. Unaona, mtumikie, kwa maana si vijana tuna nguvu. Ndio maana shetani anatuonea wivu kila sana kuletea katamaka yake, anapenda utie makeup, anataka ufanye hivi. Kwa sababu anakuletea vitu tu ili tu siku ya mwisho uende kuungua naye. Tujaribu sana tusiende na shetani katika moto. Tujaribu tumpinge shetani asitupate kweli, na Mungu atatubariki tukifanya hivyo. Kwa jina naitwa tena Debora, na somo nyingine linakuja kweni tayari. Amena.